Now to Kisumu County, where a family in Kisumu County is grieving the untimely demise of their daughter Sarah Kemunto. The girl passed away shortly after completing her Kenya Primary School Education Assessment KPSEA exam. She had gone to swim with her cousins at River Nyando on a Friday when she met her fate. Daniel Maeba, Sarah's father, noted his daughter was in high spirits after completing her KPSEA exams. He recalled Sarah promising him he will do her best and work hard not to disappoint him or her mom.
Baadaye baada ya saa 9 hivi ndio nikasikia mtoto ameanguka ndani ya maji. Toka hiyo siku sasa sijamuona mpaka wa leo. Kuna 12 years.
12 years.
Alikuwa mtoto mzuri mwenye anafanya kila kitu. Hakuwa na shida yoyote.
Kitu ya kwanza alikuwa ameniambia nimshuke nywele akae kama watoto wengine, sasa akae kabisa akijua sasa yeye ametoka klasi ya chini anaenda klasi ya juu, kwa alikuwa amefanya hiyo mtihani yenye imepita. Tukaongea na yeye hapo, nikamwambia na venye ulifanya mtihani unaonaje? Akaniambia papa, hata kama sitapita lakini nafikiri sitakuangusha. Nikamwambia sawa. Kutoka hapo akaniambia sasa mimi nataka nitoke hapa niende kusalimia cousin zangu huko. Nikimaliza nitarudi saa 9, wacha niende nicheze kidogo, nitarudi saa 9 ndio utaniambia venye unataka sasa ile kazi yenye imebaki nitafanya. Nikamuuliza zingine umefanya? Akaniambia nimefanya kila kitu. Kweli nikapata amefanya kila kitu. So nikakuwa na ile roho ya kumruhusu. Sasa hakuna kitu yenye imebaki kwa nyumba. Sasa venye anataka kwenda, nikamuuliza na lunch nani atatengeneza? Akaniambia vile tuliamkana na mama asubuhi ukitoka, mama aliniambia mimi nifanye kila kitu lakini kupika yeye atapika. Nikamwambia basi enda. Sasa kutoka hapo mama alikuja akapika tukakula. Nikatoka nje nikakaa kidogo, nikawaona wakipita wakiwa na hao cousin zake. Sasa akili yangu haikukuja ati wanaenda mahali mbaya, kwa sio watoto wa kutoka. Kutoka hapo nikatoka hapo penye nilikuwa nimekaa, nikaingia kwa nyumba ni relax kidogo. Ilikuwa masaa kama ya saa 8 hivi na madakika kitu kama 30 minutes from there, ndio sasa nasikia mama anapiga nduru, mtoto ameanguka kwa maji. So kujaribu kuulizia ilikuwa aje, yani huwezi sema, huwezi sema kwa sababu watu wote wenye walimuona saa hiyo, hata penye alikuja hapa town akafanya shopping yenye alikuwa ametumwa na mama yake asubuhi, wengi wao wanajua hawajaamini kwamba amelala. Since tarehe 1 ambayo ilikuwa ni Friday, up to now hakuna mkono wowote wa serikali umeingia pale kuona janga lilifanyika. Kwa bahati mbaya ni watoto, mtoto yake atatoka, kwa sababu hata wao wangu nimekuja kujua ni kama walikuwa na sneak bila mzazi kufanya nini kujua, unaona, hata atatoka na imefanyika. Hakuna nini yoyote mkono yote ya serikali kwa upande wa uokoaji, na kama sio kuokoa, kutafuta mwili, kwa sababu hata sisi wenyewe tulifika late,